Novemba 27 mwaka 2024 ni siku ya kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa, mabalozi na kadhalika. Sasa kupitia kwenye moja kati ya kurasa za mtandao wa kijamii wa X, Godbless Lema, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameandika haya yafuatayo. Amesema makamu mwenyekiti kanda ya kaskazini Yosefa Komba amekamatwa na polisi kituo cha Kisiwani Muheza baada ya kubaini katika kituo cha kupiga kura sanduku la kura likiwa limejaa kura kabla ya zoezi kuanza. Amekamatwa na wakala wa kituo hicho. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema. Nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na hiki. Ndio wanasema, narudia tena, wale waliosema tushiriki bila katiba mpya na tume huru ya uchaguzi wampata majibu yao. Lema na viongozi wengine wa Chadema hakuna lawama tena. Mwingine anasema Lissu mwezi mmoja nyuma aliwaambia huu uchaguzi ulishakwisha tukakataa. Mtu mwingine akasema kwamba yani wale waliobaini ndio wanakamatwa, tueleweshwe jamani. Mwingine anasema sijaelewa aliye fanya huu ujinga ni nani? Mwingine anasema kwamba Chadema tushiriki uchaguzi huu ni jambo la jema na la baraka. Najua watu wengi wamevunjika moyo kama nilivyo mimi, lakini nanipa faraja kuona haya yanavyotokea kushuhudiwa na masanduku hayo ya kisiasa. Mwingine anasema kuna watu wanahujumu sana zile foara za Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema, na idadi ya walio wengi pia akawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtowere, Baharia TV, usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema, majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.